Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Amri ulionipa kuja hapa. Innal hamda wan ni'mata laka, hakika ya sifa na neema ni zako, wal mulk, na hata ufalme pia, la sharika laka, huna mshirika na wewe.
Baada ya kuimaliza hadithi ndefu ya sahaba Jabir ibn Abdullah aliyosimulia kuhusiana na hijjatul wadai, hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa zifuatazo ni faida zilizopatikana katika hadithi ile. Qala alulamau, wamesema wanavyuoni, wa'lam, na jua ewe Muislamu, anna hadha alhadith, ya kwamba hadithi hii iliyoeleza hija ya Mtume tokea mwanzo mpaka mwisho, adhimu, ni hadithi tukufu mno, kubwa sana. Mustamilun, inakusanya hadithi hii ala jumalin min alfawaidi, kutokana na mkusanyiko wa faida nyingi sana. Wanafaisa, na inakusanya mambo yaliyokuwa bora zaidi. Min muhimmati alqawaidi, kutokana na mambo muhimu ya misingi. Qala alqadhi Iyadh, akasema mwanachuoni Qadhi Iyadh ya kwamba qad takallama an-nasu, kwa hakika watu wamezungumza mengi, ala ma fihi, juu ya yale ambayo yamo ndani ya hadithi hii. Wa min alfiqhi, na katika mambo yanayohusiana na mambo ya dini, utambuzi wa kifikhi. Wa aktharu, na wakafanya wingi wa fatwa, wingi wa maneno. Wasannafa fihi Abu Bakrin, na akatunga ndani ya hadithi hii Abu Bakrin ibn al-Mundhiri juz'an kabiran, sehemu kubwa sana ambayo akhraja fihi, ametoa ndani yake, min alfiqhi, katika mambo ya fiqhi, mi'atan wa nifan wa khamsina nawan, zaidi ya 150 aina ya mambo ya fiqhi kayatoa katika hadithi ya Mtume ile, katika hadithi ya Jabir ile ya hija ya Mtume. Faqala, na akazidi kusema Ibn al-Mundhir, walau taqassa, laiti kama angepata nafasi ya kusimulia zaidi, basi lazida ala hadha aladadi, angezidisha zaidi ya idadi hiyo, qaribin minhu, kwa karibu na hiyo. Qalu, wakasema wanavyuoni, wa fihi, na katika hadithi hiyo, dalalatun, ziko dalili za kutosha. Hadithi imekuwa ni dalili ala anna ghusla al-ihrami, juu ya kwamba josho la kuhirimia sunnatun, josho hilo ni sunna, linnufasai, kwa ajili ya wanawake wenye kuzaa, walhaidhi, na wanawake wenye hedhi, walighairihima, na kwa wengine wasiokuwa hao, bil aula, nao pia kwao inakuwa ni bora sana wakoge wanapohirimia. Wa ala istithfari alhaidhi, na juu ya jambo la kujifunga vizuri matambara mwanamke mwenye hedhi, wanufasai, na yule ambaye yumo katika uzazi, wa ala sihhati ihramiha, na vile vile imeonyesha hadithi hiyo ya Mtume kwamba ihramu yao imesihi, hawavunji kuhirimia hija kwa sababu tu walipata hedhi au kwa sababu tu walipata nifasi, wanahirimia hivyo hivyo. Mtume kamwambia Bibi Asmaa binti Umaisin, ahrimi, endelea kuhirimia, ghaira an la tatufi bilbaiti, isipokuwa usitufu kwenye Alkaaba tu peke yake. Wa an yakuna alihram, na kwamba iwe ihramu aqiba salati fardhin au naflin, nyuma ya sala ya fardhi au sala ya sunna. Iwe mtu akihirimia hija anaswali kwanza, japokuwa sala ya sunna, lakini msikitini akikuta sala ya fardhi shakimiwa, basi ataswali kwanza fardhi, kisha baadaye ndo atahirimia Ibada yake ya hija au umra. Wa an yarfaa almuhrimu, na kwamba anyanyue sauti yake huyo aliyehirimia mwanamme anyanyue sautahu, sauti yake, bitalbia, kwa hizo talbia, yani maneno ya kuitika wito wa Mwenyezi Mungu, labbaik allahumma labbaik, sauti yake mwanamme ainyanyue juu. Kwani bora ya hija ni sauti kubwa kwa wanaume kwa talbia na kuchinja wanyama wengi wengi. Wayustahabu, na vile vile inasuniwa al-iktisaru ala talbiyati nabii, juu ya mtu kutosheka na kufupishika kwa talbia ambayo mtume ndo alioitoa, bora atosheke na ile. Fa idha zada, lakini kama atazidisha, kuna wanaona fala ba'sa, hakuna ubaya wowote, kwa kuwa maneno yenyewe hayakutoka nje ya tauhidi au nje ya kuitika, na kuna wanaona kwamba pasiingize kitu. Saad ibn Abi Waqas amemkataza jamaa yake aliyokuwa akitoa matamko ya talbia sio ambayo mtume akiyatoa, alimkataza akamwambia hapana, mtume katamka hivi hivi hivi. Dalili ya Said Sabiq kusema kwamba atazidisha pana ubaya, faqad zada Umar, wanasema Saidna Umar alizidisha yeye, akasema hivi: labbaika dhanna amai, nimekuitika Mola mwenye neema nyingi, walfadli lhasani, na fadhila nzuri nzuri. Labbaika, nimekuitika Mola wangu, marhuban, hali ya kuwa mimi ni mwenye woga, ninaogopa, minka, kutokana na wewe, kuna mambo magumu siyawezi. Wa marghuban ilaika, na mimi ni mwenye kujipendekeza kwako vile vile, huku ninaogopa na huku nikiwa na tamaa. Wa annahu, na hija ya mtume imeonyesha ya kwamba yambaghi lilhaji, inatakikana kwa mwenye kuhiji, jambo la mwanzo kabisa akifika Baitillahi lharami, alqudumu awalan ila Makka, atangulize kwanza hija yake au umra yake kuingia mji wa Makka kwanza, li yatufa, ili apate kutufu kwanza, kuuamkia msikiti mtukufu kwanza, kwani tahiyatul masjidi ya Baitil Harami ni tawafu 7 maratin. Liyatufa tawafa alqudumi, ili apate kutufu tawafu alqudumi, tawafu ya kuingilia Makka. Wa an yastalima rukna, na kwamba aguse nguzo ya Hajari al-Aswad, ruknul yamani ya pili ile, hapo ndipo ilipo Hajari al-Aswad. Anakwenda kuigusa kama uwezo upo kuigusa, au anaashiria kwa mkono wake, hapo ndipo anapoanza tawafu yake. Asianze tawafu yake popote pale. Mtume kaanza hapo, basi hapo ndio sheria. Mtume kaonyesha kwamba tawafu ina sheria yake, kaanzia pale Mtume. An yastalima rukna al-hajar al-aswad qabla tawafihi, ataigusa nguzo hiyo kabla ya mizunguko yake. Wayarmilu, na atachapua hatua zake, iwe karibu na kukimbia, kama nafasi uwanjani hapo itamruhusu watu kidogo. Fi thalathati al-ashwati, atachapua mwendo wake katika mizunguko mitatu. Al-ula, ya mwanzo, wa arramlu, na hilo neno ramlu asra'u al-mashi, ni kufanya haraka ya mwendo, maa taqarubi al-khuta, pamoja na kusogeza hatua zake ziwe karibu karibu. Wa huwa al-khubabu, na hiyo ndiyo khubabu yenyewe inayoitwa kwa jina jingine. Wa hadha ramlu, na mwendo huu wa kukazana huu, yafaluhu, atafanya hivyo mwenye kuhiji, mwenye kutufu atafanya hivyo maada ruknaini, isipokuwa katika nguzo mbili, alyamaniyaini, zilizokuwa za upande wa kuliani zinaitwa yamaniyaini. Ama hapo ataacha mwendo ule. Akifika ruknul yamani ya mwanzo ile anaacha, anakuwa na mwendo wa kawaida mpaka ruknul yamani ya pili penye Hajar Aswadi, mwendo wake ni wa kawaida. Lakini akisogea katika upande wa nguzo nyingine ile iliyoanzia kwenye Hijri Ismail, pale anaanza tena ule mwendo wake wa kukazana katika raundi tatu za mwanzo. Anakwenda hivyo katika pembe iliyoanzia Hijri Ismail mpaka pembe iliyomalizia Hijri Ismail, anakwenda zake vile vile mpaka kwenye ruknul yamani ya mwanzo, pale anaacha mwendo ule wa kukazana, atakwenda mwendo wa kawaida.
Sio kwamba anatufu Alkaaba katika mwendo wa kukazana kwa kuizunguka Alkaaba yote, la, kuna maeneo maalum ya kwenda mwendo huo katika hizo rauni tatu za mwanzo. Katika mambo tuliyoyatoa vile vile kwenye hija ya Mtume ile, thumma yamshi arba'an, kisha atatembea mwendo wa kawaida katika mizunguko minne iliyobaki, ala adatihi, juu ya mwendo wake wa kawaida. Wa annahu, akishamaliza kutufu mizunguko saba, yati baada tamami tawafihi, atakuja zake baada ya kutimiza mizunguko saba, maqama Ibrahima, kwenye nafasi ya makamu Ibrahim, atafika pale kando. Wa yatlu, na ni sunna kuisoma hii aya iliyoamrisha kwenda kusali katika makamu Ibrahim. Aya yenyewe wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hii aya ilishuka pale uwanjani baada ya Saidina Umar kumwambia Bwana Mtume, unaonaje kama tutasali na sisi kwenye makamu Ibrahim rakaa mbili baada ya tawafu zetu? Mtume akamjibu Saidina Umar, sikuamrishwa na Mola wangu jambo hilo. Lakini wakati ule ule ikashuka aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Bwana Mtume akamwambia Saidina Umar, hili jambo limekuja kutokana na fikra yako na matakwa yako Umar. Hii ni mara nyingine wahi unakuwafiki wewe kwa kama ulivyotaka Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoteremsha wahi. Basi atasogea hapo, ataisoma aya hiyo. Aya hiyo inapatikana katika sura Bakara nambari 125, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ni sunna kuisoma aya ile, kisha atasali pale makamu Ibrahim rakaa mbili. Thumma, kisha baada ya hapo, wakati wa kusimama kuswali hapo makamu Ibrahim, yaj'alu al-maqama, namna ya kusimama nafasi yake ataiweka ile makamu Ibrahim, ataijalia bainahu, iko katikati baina ya aliposimama yeye wa baina albaiti, na kati ya nyumba ya Alkaaba. Si kama atasimama anavyotaka yeye mwenyewe. Makamu Ibrahim inakuwa iko mbele yake, iko katikati baina aliposimama yeye na ilipo Alkaaba. Kwa hivyo katikati iko makamu Ibrahim, hapo ndipo ataposimama. Sio kama anakwenda mbele zaidi anaiwacha makamu Ibrahimu nyuma yake, ni makosa. Watakwenda kuona watu watapata nafasi ya kwenda kuhiji au umra, baadhi ya watu wengi wanasimama mbele ya makamu Ibrahim na makamu Ibrahimu wanaiwacha nyuma, na kusema kufanya hivyo ni makosa. Walinzi pale huwa wanawaondosha watu, wanawakataza, wanawaambia hapa sio nafasi ya rakaa mbili, rudi nyuma katika nyuma ya makamu Ibrahim, uiweke makamu Ibrahim katikati baina ya Kaaba na uliposimama wewe, katikati yako kama unaielekea, manake ndio nafasi ya kusimama. Na tumesema awali ya kwamba ikibidi nafasi pale iko ndogo sana na msongamano ni mkubwa sana wa mahujaji, basi aghlabu ya makamu Ibrahim nafasi ile ndio njia hasa ya kutufia kwenye Kaaba yenyewe. Itakuwa ni makosa mtu kutaka kusali pale wakati watu wanataka kupita, wala hakuna haja ya watu kufanya duara kwa sababu mwenzao anaswali, wamfanyie duara kwa mikono hivi ili kuwazingia watu wasimkanyage. Hakuna haja hiyo. Kufanya hivyo pia ni makosa. Unakuwa unafanya road block, unazingia katika njia, unaweka traffic jam. Wale mahujaji wafanyeje? Ina maana wasimame kwanza pale pahala hapasimamiki, si pa kusimama. Watu wakisimama pale kama milioni watauana pale pale, ni pakwenda tu, ni pakwenda tu. Labda ianze kukimiwa swala ndio panasimama tena, kila mmoja anatafuta nafasi ya kusimama kuswali swala ya fardhi. Lakini kama si hivyo, pale kutwa kucha kutwa kucha watu wanakwenda tu, wanatufu tu. Hakuna wakati ambapo hapana mtu pale, kila wakati kuna mtu. Kwa hivyo kuswali chini ya Alkaaba au kwenye makamu Ibrahim ambao ndio njia kutufiwa, kwa hakika sasa hivi wanajitahidi sana watu kuweka ulinzi mkubwa, wameweka kama uzi hivi, watu wanaoswali pale rakaa mbili wanakuwa kwa nyuma sana, kiasi ambacho pale mbele panakuwa ni njia ya kupitia mahujaji. Wamejitahidi sasa hivi kuweka kama alama na chini pana kama mchoro uliochorwa kwamba hapa ndio mwisho kusimama watu, wasende mbele zaidi kule, watawakera wale wanatufu Kaaba. Tayib, ataswali makamu Ibrahim rakaa mbili na kuifanya makamu Ibrahim iko mbele yake, iko katikati baina ya yeye aliposimama na baina ya Kaaba.
Wa yaqra'u, na atasoma fihima, katika rakaa mbili hizo za tahiyatul masjid kwenye makamu Ibrahim, atasoma fil ula, katika rakaa ya mwanzo, baada al-fatihati, baada ya alhamdu, sura atakayosoma pale ni suratul kafirun, yani kul ya ayyuhal kafirun, ndiyo sunna, ndiyo sura ambayo Mtume kaisoma rakaa ya mwanzo baada ya alhamdu. Wa fi thaniyati, na katika rakaa ya pili, baada al-fatihati, baada ya alhamdu vile vile ataisoma sura al-ikhlasi, sura Ikhlasi, yani kul huwallahu ahad. Hiyo ndiyo sunna yenyewe. Mara nyingi bwana Mtume sunna zake za kablia na baadia au tahiyatul masjidi, mara nyingi Mtume huwa anasoma sura hizi baada ya alhamdu. Rakaa ya mwanzo al-kafiruna na rakaa ya pili sura al-Ikhlasi. Hivi ndio mwendo Mtume alikuwa daima. Hata katika baada ya tawafu kwenye rakaa mbili za makamu Ibrahim, Mtume akasoma sura hizo vile vile. Wadalla alhadithu, na imetuonesha dalili hadithi pia, ala annahu yushra'u alistilama, ya kwamba imewekewa sheria vile vile jambo la kugusa tena, inda alkhuruji, wakati wa kutoka hapo kwenye Kaaba, min almasjidi, ata kutoka mtu msikitini sasa, kishamaliza kutufu na kishasali, ata kutoka sasa ende zake akasai baina Safa na Marwa. Basi imewekewa sheria kama faalahu inda dukhuli, ende akaiguse tena hajari al-aswad kama alivyofanya wakati kuingia pale na akaanza kutufu. Hii ndio heshima yake na ndo adabu yake, si kama mtu anajitokea tu anakwenda zake, anakwenda tena kwenye hajari al-aswad. Nafasi akiipata ya kuweka midomo yake pale kubusu atabusu, hakupata nafasi hiyo atagusa kwa mkono, hakupata nafasi hiyo anaashiria kwa mkono wake, hali ya kuwa yuko mbali, maana msongamano unakuwa mkubwa sana siku za hija, na hana haja ya kusukumana na watu kwa kurejea huku watu wanapita wanakwenda, akawa anarejea. Anaweza akaenda tu katika mzunguko wa Kaaba, itakuwa ndio rahisi mpaka afike pale, anaashiria kwa mkono wake kisha anatoka. Maana watu wengine wanakuwa wako mbele kule. Sasa wakati wa kutoka wanakuja huku, unakuwa msongamano sasa, wale wanatufu wanakwenda hivi, yeye anakuja against. Sasa pale unatokea msongamano baina wanaokuja huku na wanakwenda huku, inakuwa taabu kubwa. Laiti kama wangetumia akili kidogo tu, wangeendelea kuzunguka tu tawafu ambayo si tawafu tena, wanazunguka ili kuja kwenye Hajar al-Aswad kuja kuaga. Hapa inakuwa kama kwamba unaaga. Wattafaqa al-ulamau, na wameafikiana wanavyuoni, ala anna al-istilama sunna, juu ya kwamba kugusa hii nguzo wakati wa kutoka ni sunna, ni mwendo wa Mtume. Mtume ndivyo alivyofanya hivyo, hakujitokea ovyo tu kwenda kusai Safa na Marwa, ila alikuja tena katika Hajari al-Aswadi akaligusa kwanza, kisha ndo akatoka. Wa annahu yas'a, na kwamba sasa kinachofuatia ni kusai, atakwenda kusai baina baada tawafi, baada ya kutufu kwake. Wayabdau, na kusai huko ataanza mina Safa, katika jabali la Safa ataanza mwanzo, kwani Mtume alipokuwa anaanza pale alisema abidau, naanza, nitizameni ninavyoanza, naanza bima bada Allahu, namna alivyoanza Mwenyezi Mungu. Na katika riwaya nyingine za hadithi Mtume alitumia fi'il amri pale, akawaambia masahaba ibidau, anzeni na nyinyi bima bada Allahu bihi, kwa namna ilivyoanza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo baadhi ya vitabu utakuta kuna ibidau na kuna vingine abdau, naanza mimi, imekuja kwa sigha ya habari na nyingine kwa sigha ya amri. Zote riwaya hizo ni sahihi. Mtume kawataka hasa masahaba, anzeni kama Mwenyezi Mungu alivyoanza. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameanza inna safa wal marwata, na hakuna kuanza hivyo Mwenyezi Mungu ila anaashiria taratibu hapo, mpangilio uwe hivyo. Ukenda ukaanza kwenye Marwa, umeanza kinyume nyume, huenda ikawa sa'i ni batili vile vile kwa kuanza kule kinyume nyume. Sheti ufuate ule mpango wenyewe. Na sasa mambo ni rahisi, pameandikwa kila kwenye jabali kwamba hili ni Safa na hili ni Marwa. Huna tabu sasa hivi hata kumuuliza mtu, unasoma tu kwamba ala, hapa ndo Safa, basi ninaanza mwanzo hapa sasa.
Na akifika katika mlima wa Safa, wayarqa, ataparamia, atakwea, yani atapanda ila a'lahu, mpaka afikie kileleni kwake pale, kama alivyofanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akifika kileleni kwenye Safa, wayaqifu alaihi, atasimama juu yake, mustaqbil alqibla, huku akiwa ameelekea qibla. Atakwenda kileleni mpaka awe anaona Alkaaba chini yake kule, ile Alkaaba ataielekea Alkaaba. Wayadhkuru Allah taala, hapo huku akiwa ameelekea Alkaaba mwenye kuhija na mtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, bihadha adhikri, kwa hii dhikri ambayo tumeitaja nyuma. Mtume alipofika pale alifanya nini? Alitamka maneno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha akasema la ilaha illa Allah Allahu akbar anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Akatamka dhikri ile kiasi mara tatu, na kila akimaliza huwa anaomba dua kiasi mara tatu hivi. Wayad'u thalatha maratin, na ataomba dua mara tatu, na kisha anateremka ili kwenda zake katika jabali la Marwa. Sasa hiyo ndio sa'i inaanza hapo sasa. Na wakati wa kwenda huko, wayarmilu, atakwenda ule mwendo wa matiti karibu na kukimbia mbio, yani atakazana na kuzikurubisha hatua zake karibu karibu. Atakwenda matiti fi batni alwadi, akifika katika tumbo la jangwa ataanza kwenda mwendo wa matiti. Wa huwa, na hiyo batni alwadi alladhi yuqalu lahu, ndiyo sehemu inayoitwa baina almilaini, ni katika sehemu mbili za kusafa hizo, Safa na za kusai, baina almilaini. Hapo kwa hakika kuna alama maalum siku hizi zimetiwa, iko taa ya kijani inawaka kwenye ukuta pembeni, na chini kuna mistari imechorwa kwamba hapa sasa utachapua mwendo wako. Hiyo ndio saa inaanza hapo. Na ukimaliza eneo hilo, kuna taa nyingine inakuwakia mbele kwamba hapa sasa ni mwisho wa kwenda mwendo huo wa kukazana, hapa utakwenda mwendo wa kawaida. Hizo alama sasa hivi zipo na hazina wasiwasi kwamba mtu hatapata tabu kujua kwamba wapi nianze kwenda mwendo huu na wapi ni umalize. Wa huwa, nayo ay raml, hiyo ramli yenyewe mashru'un, ni jambo lilowekewa sheria, si kama ukitaka utakazana hivyo, hutaki basi. Nafasi kama ipo, msongamano umepungua, lazima hapa uende mwendo huo. Nayo ni kwa wanaume peke yao, wanawake hawendi mwendo huo. Mashru'un, imewekewa sheria, fi kulli marratin, katika kila mara, min as-sa'i, kutokana na hiyo sa'i al-ashwati, za kwenda katika shauti za Safa mpaka Marwa, sio kama tatu za mwanzo kama kwenye kutufu al-Kaaba vile. Kila rauni unayokwenda lazima uende mwendo huo. Wakati unakwenda kwenye Marwa pako pahala utakwenda mwendo huo, na wakati unakuja kwenye Safa upande wa pili huko pako pahala utaamrishwa hapo kwamba nenda mwendo huo. Sasa katika rauni zote saba za kusai unakwenda mwendo huo wa ramli, tofauti na kutufu al-Kaaba. Kwenye al-Kaaba ni sehemu maalumu vile vile, lakini rauni tatu za mwanzo tu. Ama katika sa'i mizunguko yote unakwenda mwendo huo. La fi thalathati alula, sio katika rauni tatu za mwanzo tu, kama fi tawafi alqudumi bilbaiti, kama ilivyotumika katika tawafi alqudumi kwenye al-Kaaba. Wa annahu yarqa aidan, na kwamba mwenye kusai atapanda juu vile vile, ala almarwa, juu ya mlima wa Marwa, kama raqiya ala Safa, kama vile alivyoparamia juu ya mlima wa Safa, atakwenda mpaka kileleni vile vile. Na akifika juu ataiangalia Alkaaba wapi ilipo, ataielekea. Sio kwenye Safa unasimama popote na umeelekea popote. Watakwenda watu kuwaona mahujaji wengine wasiokaa katika darasa za hija, kwanza hawapandi juu ya kilele cha mlima, ni kwamba hapo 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 chini, halafu ukimtazama mtu kule alikoelekea amekwenda opposite na Alkaaba ilivyo. Kwa hakika saa inaharibika hapo. Sharti yake, sheria yake, upande mlima ule uende zako mpaka kileleni.
Na siku hizi mlima huo hauna tabu, kwa sababu umechongwa, umetengenezwa, na juu kabisa kuna nafasi ya kukaa, kusimama kwa wakati mmoja. Watu wapatao 20 au 30 wanaweza kusimama wakati mmoja, na iko sehemu ya ndani ya msikiti hivi sasa. Zamani ilikuwa nje ya msikiti na mlima ulikuwa umekaa vibaya sana, una ncha ncha. Kwa hivyo mahujaji ilikuwa wanaanguka hapo, wanaumizana ikiwa songamano. Siku hizi hakuna tabu hata kidogo. Lakini ndio hutumika ujinga mwingine. Kuna baadhi ya watu wakifika katika Jabal la Safa na Marwa wanaamua kukaa kitako pale, nafasi yote wanaipoteza mahujaji, sasa wanapata tabu. Ndio maana msongamano unazidi, utawakuta watu wamekaa kitako na wengine wamelala kabisa juu ya Safa na Marwa kabisa, wamelala. Na pana hewa nzuri sana pahala hapo, kiajabu kabisa, unakupiga ubaridi mzuri mno. Lile jabali liko katika hali hiyo kwa hakika. Kama umechoka taabani, joto limekupata, ukifika pale kuna hewa maalumu unaipata nzuri mno ya ajabu, inakujia ukae kitako pale au ulale kabisa. Basi baadhi ya watu hulala pale. Kwa hivyo nafasi nyingi wanaipoteza wao, wanasababisha msongamano kuwa mkubwa wa mahujaji. Asende akafanya hivyo haji ambaye amepata bahati ya kusikiliza darasa za hija, asende akakaa pahala pale, si kukaa pale pale, unasimama kwa muda mdogo kiasi cha kutoa dhikri ile na kuomba dua zako, kisha unateremka unakwenda kusai. Sio tena umefika pale ndio moja kwa moja umefika pale. Wayadhkuru wayad'u, na atamtaja Mwenyezi Mungu kwenye Marwa vile vile na kuomba dua vile vile mara tatu. Wabitamami dhalika, na kwa kutimiza mizunguko saba ya kusai baina Safa na Marwa, tatimu umratuhu, hiyo ndo umra umekwisha. Ukisikia umra, mtu kenda umra ni kwamba kafanya vitu vitatu hivi au vinne. Amehirimia katika mikati huko, kakoga, kasali raka mbili, kavaa nguo za ihramu, kahirimia, tayari yeye yuko kwenye ihramu, na anapita akitamka talbia labbaik allahumma mpaka afike kwenye Kaaba. Anafika Kaaba, jambo la mwanzo ni kuitafuta Hajar Aswad iko wapi, anaanza kutufu. Akishatufu anakwenda kusali raka mbili makamu Ibrahim. Baada ya hapo anarejea kwenye Hajar Aswad, analigusa, anakwenda kusai, anaanzia Safa. Akimaliza mizunguko saba ya kusai baina Safa na Marwa na kisha tufu al-Kaaba, basi hii sasa umra imemalizika, ndio kishafanya umra mtu, imekwisha, hakuna la ziada. Wa bitamami dhalika, na kwa kutimiza hayo, tatimu umratuhu, ndio hutimia umra yake. Fa in halaqa, ikiwa atanyoa kichwa chake, sasa ruksa kuondosha nywele kichwani. Na vinyozi wameizunguka Al-Kaaba, msikitini nje pale, ukitoka msikitini pale wamejaa tele, hususan katika mlima wa Marwa ndipo walipo. Kwenye mlima wa Marwa iko sehemu ya kutokea nje pale juu, ukitoka nje msikiti tu tayari umekabiliana na vinyozi. Tena hapo utachagua mwenyewe kuondosha nywele zote au kubakisha changa changa au kuweka kati na kati ukapunguza kidogo, khiari yako mwenyewe. Utapomwambia kinyozi ndivyo atakapokutengeneza. Ukimaliza hivyo tena ndo umeshatoka ndani ya ihram. Ukishanyoa nywele basi unatoka katika ihram, ushamaliza umra. Kwa hivyo fa in halaqa, iwapo atanyoa nywele zake kichwani, au kasara, au akapunguza, sara halalan, hapo atakuwa yeye keshafungua ihramu yake, yuko nje ya ihramu. Yale yote ambayo yalikuwa haramu kwake kuyafanya sasa atayafanya sasa. Na kama alikuwa na hiji ya tamattu, sasa basi tena anamaliza, anatoka anavaa nguo zake za kushonwa na atafanya kila jambo alilokatazwa, hata kulala na mkewe pia ruksa vile vile. Wahakadha faala sahabatu, na kama hivi ndivyo walivyofanya masahaba baada ya kupata amri ya Mtume. Kila aliokuwa hana mnyama aliofuatana naye hapa awe kafanya saa hii ni umra yake, atoke katika ihram. Mtume kawaambia masahaba, pumzikeni sasa hivi. Hivi ndivyo walivyofanya masahaba alladhina, masahaba ambao amarahum Rasulullahi, aliwaamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu bifaskhi lhaji, Kwa kuifuta ibada ya hija kwanza, ila al-umrati, kwa kufuatia kutekelezwa ibada ya umra mwanzo. Kaambia hija bado, muda wote aliofika mapema mtu Baitullahi Haram akishamaliza umra basi na kafitako. Kuna watu hivi sasa hivi mwezi wa Shawwal ni mwezi wa kuhirimia hija, tayari washafanya umra, washafanya tamattu, hivi wako pale Maka wanajipumzikia tu, wanangojea mfungo tatu tarehe 8 ndio watahirimia ibada ya hija. Wa amma man kana qarinan, ama kwa yule ambaye alikuwa kafuatana na wanyama kwa hija ya qirani, fa innahu la yahliqu, yeye hanyoi nywele kichwani, wala yukassiru, wala apunguzi. Wayabqa, bali atabaki yeye ala ihramihi, juu ya ihramu yake, nguo za ihram hazivui, wala hana ruksa kuvaa nguo zilizoshonwa. Thumma fil yaumi tarwiya, kisha katika siku ya tarehe 8 hiyo ndio yaumu tarwiya, wa huwa thaminu min Dhulhijja, nayo ni mwezi 8 mwezi wa mfunguo tatu. Hapo ndiyo yuhrimu, anahirimia mtu man arada alhajja, aliyokusudia kufanya ibada ya hija. Sasa manake umra ilikwisha, sasa hija inaanza hapo. Mimman halla, katika wale ambao walifungua min umratihi, katika umra yake, walitoka katika ihram, hapo anahirimia upya kwa ibada ya hija. Wayadhhabu huwa waman kana qarinan ila Mina, na watakwenda zao sasa yeye na hata waliokuwa wameongozana na wanyama wanaelekea Mina. Sasa ndo hija yenyewe hiyo, kama tulivyomuona Bwana Mtume alivyofanya. Wa sunnatu, na mwendo wa Mtume kule Mina, an yusalli bi Mina as-salawati, ni kusali kule Mina swala zote al-khamsi, tano, pale pale Mina kambini, ila tu zinapunguzwa, zinasaliwa mbili mbili, nne nne, kila rakaa nne inakuwa mbili mbili, za dhuhuri na asiri na ishai. Ama magharibi inakuwa pale pale na alfajiri iko pale pale, na kila swala inasaliwa katika wakati wake bila kuchanganywa pale Mina. Wa an yabita biha hadhihi llaila, na ni sunna kulala pale Mina usiku huu wa tarehe 8 kuamkia 9, kama alivyofanya Mtume Mwenyezi Mungu. Wa hiya lailatu tasi, kulala analala usiku wa kuamkia tarehe 9 min Dhulhijja, wa mwezi wa Dhulhijja, yani mfungo tatu. Wa mina sunnati, na katika mwendo wa Mtume vile vile, wa mina sunnati kadhalika, na katika mwendo wa Mtume vile vile, alla yakhruja yauma Arafa, akiamka alfajiri ya tarehe 9 mwenye kuhiji hatakiwi kutoka siku ya Arafa ile, min Mina, kutoka kuiacha Mina, illa baada tului shamsi, isipokuwa baada ya kuchomoza jua, kama alivyofanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mahujaji wengine wanaondoka kabla ya jua kuchomoza, wengine wanaondoka usiku kabisa kabisa, na wengine pale Mina hawakai kabisa. Wakitoka Baitul Haram tarehe 8 ile pale Mina wanapita na swali kama dhuhuri hivi, kisha naendelea. Kufanya hivyo ni makosa, si sunna ya Mtume. Na kama itakuwa ni kijeuri baada ya mtu kuambiwa akawa hasikii, basi huenda hija yake akawa naiharibu, anaondoka patupu kabisa. Ibada lazima mfuate Mtume wa Mwenyezi Mungu. Innama madaru lamri fi libadati ala littibai, jambo litakiwalo katika ibada ni kufuata. Lazima ufuate, lazima kuna mtume unamfuata kwenye ibada. Ama utafanya ibada bila kumfuata mtume haikubaliki. Mtume ndo kasema khudhu anni, chukueni kutokana na mimi manasikakum, ibada yenu yote ya hija mtizameni mimi ninavyofanya na ninavyosema, mtizameni mimi. Wala yadkhulu, kutoka Mina asitoke ila jua lichomoze tarehe 9, na wala asiingie Arafatin, moja kwa moja kwenye uwanja wa Arafa, illa baada zawali shamsi, isipokuwa baada ya mtenguko wa jua, kama Mtume alivyofanya. Kafikia kwanza sehemu iitwayo El-Namira, akakaa pale mpaka dhuhuri ikaingia, jua likatenguka. Wa baada salati dhuhuri, na baada ya sala ya dhuhuri, wal asri jamian, pamoja na alasiri. Hapa El-Namira swala zinapunguzwa na kuchanganywa pia. Biarafatin, Zinasaliwa katika maeneo ya Arafati, ingawa El-Namira iko nje kidogo. Fa innahu sallallahu alayhi wasallama, kwani kwa hakika Bwana Mtume nazala binamira, alifikia katika eneo linaitwa Namira. Wa laisat min Arafatin, hapo Namira si pahala pa kusimamiwa na mahujaji Arafatin, si katika Arafatin. Walam yadkhul sallallahu alayhi wasallam almawqifa, hakuingia Bwana Mtume sehemu ya kusimamiwa Arafatin illa baada salataini, isipokuwa baada ya swala mbili, adhuhuri na alasiri pamoja. Wa min sunnati, na katika mwendo wa Mtume vile vile, alla yusalla bainahuma, ni kwamba pasisaliwe baina swala mbili hizo ya dhuhuri na alasiri, katikati yake pasisaliwe shay'an, chochote cha sunna ya kablia au baadia. Huo hasa ndio cha Mungu, isikampitikia mtu kwamba itakuwaje maisha yangu sijapata kuacha kablia, maisha yangu sijapata kuacha baadia, itakuwaje? Akiamua mtu kusali anakwenda kinyume na Mtume wa Mwenyezi Mungu pale, lazima ufuate vile vile alivyotaka Mtume, na ndio ndivyo Mwenyezi Mungu atakapokuridhia. Tayib, huenda mtu ikamjia tu kwamba da, lakini mimi mwendo wangu sijapata kukosa mie sunna ya kablia na baadia, lazima nitasali mie. Basi hapa atakuwa anamkiuka Mtume, hapa ukubali kufuata vile ilivyokuja. Tayib, asiswali chochote kile katika sunna. Halafu hapo wa an yaktuba al-imamu an-nasa kabla as-sala, kabla ya kusaliwa dhuhuri na alasiri, kwanza inatakiwa imamu pale aliochaguliwa kwa imamu au hutubie watu pale. Mtume alihutubu kwanza, halafu ndo pakasaliwa. Wa hadhihi, na khutuba hii, ihda alkhutabi, ni moja katika khutba zipatazo nne ambazo Mtume wa Mungu amehutubu wakati wa hija. Hutuba hii ya pale ya dhuhuri na laasiri ile, hutuba hii ya Namira, ihda alkhutabi, ni moja katika khutba zipatazo nne almasnunati fil haji, ambazo zimesuniwa katika ibada ya hija, kama nne hivi. Ya kwanza ni pale El-Namira, ile inakuwa ni ya pili, lakini inakuwa ni ya kwanza, ya pili kwa mpangilio. Moja, Mtume alihutubu wapi? Wathaniyatu, hutuba ya pili, ai min alkhutabi almasnuna, yani katika hutuba zilizosuniwa, yauma as-sabi, ni siku ya saba, ni yaumu sabii min Dhilhijja, siku ya tarehe 7 mwezi wa mfunguo tatu, panatolewa khutba inda alkaabati, pale kwenye Alkaaba Mtume alihutubu kwanza kabla tarehe 8 kuondoka pale. Tena na khutubu baada salati dhuhuri, baada ya sala ya dhuhuri, tunapata hutuba mbili hizo. Wathalitha, khutba ya tatu, ay min alkhutabi almasnuna, yani katika khutba zilizosuniwa yauma nahri, siku ile ya kuchinja tarehe 10 mfunguo tatu, pale Mina Bwana Mtume alihutubu vile vile, alizungumza na Waislamu pale, akatoa maneno makali makali. Warabia, na hutuba ya nne, yaumu nafri alawwal, katika zile siku za kuondoka siku ya mwanzo ile tarehe 11 Mtume alihutubu kwanza pale. Wako mahujaji pale wanaondoka pale, si makosa kwao, ikiwa na dharura basi wanaweza kaondoka. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, mwenye kufanya haraka pale katika siku za kutupia vijiwe, siku tatu zile, tarehe 11, 12 na 13, atakayekuwa na haraka na dharura akaondoka kwa siku mbili si makosa, atakayekaa zaidi pale si makosa, lakini hayo liman ittaqa, kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sio kwamba anafanya jeuri, kadharau, kaona haina maana kazi ya kutupia vijiwe akaenda zake. La, ni kwamba ana dharura, ana sababu ambayo lazima aondoke. Wa fil hadithi, na pia katika hadithi aliyotaja sahaba Jabir ibn Abdullah kuhusiana na hija ya Mtume, vile vile inapatikana sunanun, mwenendo wa Mtume, wa adabu, na adabu mbalimbali za kuhiji, maana kila ibada ina suna zake na adabu zake. Minha, katika hizo, an yaj'ala dhahaba, Ajaalie kule kwenda ila almawqifi, kwenye pahala pa kusimamiwa Arafa, inda faraghihi min as-salataini, lazima iwe baada ya kumaliza sala mbili, adhuhuri na alasiri, ndipo atapoteremkia kule Arafatin. Kinyume na hivyo ni makosa, si adabu, kavunja heshima, kawa mtovu wa adabu. Kuna wanaokwenda kule adhuhuri wanakwenda kuisalia huko kwenye mawqifu, makosa. Sheti adhuhuri isaliwe huko Namira. Wa an yaqifa fi Arafatin, na kwamba mwenye kuhiji katika sunna na adabu ende akasimame wima katika sehemu ya Arafatin, rakiban afdalu, akiwa juu ya mnyama wake itakuwa ni bora zaidi. Maanake Bwana Mtume alisimama hali ya kuwa kakaa juu ya mnyama wake, ile wima wenyewe ilikuwa juu ya mnyama. Kama atakuwa anafanya hivyo itakuwa ni afdal, kwa sababu ndivyo alivyofanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama atakuwa kasimama kwa miguu yake miwili, akichoka anakaa kitako na anaweza kurandaranda kidogo, lakini kila atapokuwa anaomba maghfira, kila atapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu, kila atapokuwa anaomba dua zake mbalimbali, ajitahidi kuelekea kibla, ajitahidi wakati ule awe anaelekea kibla. Wa an yakifa inda sakharati, na kwamba pakusimamia penyewe ile pale kwenye majabali yenyewe hasa inda sakharati, ndio pahala penyewe. Inda mawqifi nabii, kama ataweza asogee pahala aliposimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na pakiwa na msongamano basi, au kariban minhu, au atasimama karibu na pahala hapo, na kama kupata nafasi basi sehemu yoyote ya Arafa itamfaa kusimama, kwani Mtume akasema waqaftu hahuna wa arafata kulluha mawqifun, mimi nimesimama hapa, msije mkasongamana hapa mwakani kutaka lazima mpate pahala hapa. Ili jangwa la Arafa lote ni mawqifun, msije mkaumizana hapa kwa kusema kwamba Mtume alisimama hapa, kwa hivyo lazima tupate pahala hapa. Katika adabu na sunna za kuhiji vile vile, wa an yakifa mustaqbil alqibla, hapo Arafa mtu asimame hali ya kuwa ameelekea kibla. Wa an yabqa, na katika sunna na adabu pia abakie pale, asiondoke akenda Muzdalifa, abakie fil mawqifi, katika pahala pa kusimamiwa Arafatin, hatta taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Ndiyo mwenendo wa Mtume, ndiyo sunna na ndiyo adabu za kuhiji. Akifanya jeuri mtu akaondoka kabla, amevunja heshima, na kwa sababu amevunja heshima Mwenyezi Mungu katika ibada, tena na khiari yake kuikubali ibada ya hija au kuikataa. Wayakunu fi wuqufihi, na katika kisimamo chake pale Arafa anatakiwa sio kasimama tu na sio tena kapata nafasi ya kutembea tu, hapana. Katika hija yake yote siku ile ya Arafa pale kwa uwanjani, achukulie kwamba leo ndo mtihani wangu leo, kupasi ni leo na kufeli ni leo. Akiharibu pale Arafa mambo, basi mambo yameharibika kweli kweli. Wayakunu, anatakiwa awe fi wuqufihi, katika kisimamo chake, daiyan lillahi, anamuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hapa ni pala pa kuomba Mwenyezi Mungu sana, dua ya pale hairejei kabisa. Maombi yaliyoombwa Arafatin hayarejei. Na kama mtu anataka kumwagizia mwenye kwenda kuhiji, amtume amwambie, ukifika Arafatin niombee dua kadha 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 kadha, au na mie vile vile nataka Mwenyezi Mungu akanijalie mwakani nikahiji, basi ukifika pale niombee nende kule. Dua ya pale hairejei kabisa. Rafi'an yadaihi, na katika adabu za kuomba dua mikono yake ainyanyue, na kuinyanyua kwake ila sadrihi, aifikishe mpaka katika maeneo ya kifuani hapa, na sio tena juu zaidi. Kwa pale Arafati ni hapa tu kwenye kifua chake. Wa an yadfaa, na kwamba aondoke pale mawqif baada tahakuki ghurubi shamsi, baada ya kupatikana uhakika wa jua limekutwa, jua limezama, ndipo atapoondoka. Tena aondoke bisakina, kwa taratibu. Na Mtume aliwazuia watu mwendo wa kasi, akawaambia pole pole. Wa yaamura nnasa biha, na awaamrishe watu kwa utulivu huo, in kana mutaan, ikiwa yeye ni mwenye kutiiwa na gurupu ambalo kaondoka nalo, naye ni kiongozi, basi pale awaambie watu wa nyuma yake pole poleni, pole poleni, kama ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu amefanya.
Fa idha ata almuzdalifa, atakapofika Muzdalifa, nazala, ateremke pale Muzdalifa, wa salla almaghriba wal ishaa, hapa atasali magharibi na isha, jam'an, kwa kukusanya pamoja, biadhanin wahidin, kwa adhana moja, wa iqamataini, na iqama mbili. Iqama ni kwa ajili ya kila swala, lakini adhana ni kwa swala zote mbili. Duna an yatatawwa, bila ya kusali suna yoyote, bainahuma, baina ya vipindi viwili hivi, magharibi na isha, shay'an min as-salawati, lolote katika swala pale asilete pale katika kablia wala baadia, kwa wakati ule kwa hakika si sunna kuileta. Wa hadha aljamu, na mkusanyo huu wa swala kule Elnamira adhuhuri na alasiri, na hapa Muzdalifa magharibi na isha, muttafaqun alayhi, ni mkusanyo uliokubaliwa kuanzia masahaba, maimamu, matabi'i, watu wote. Hakuna mtu yoyote aliyesema kwamba kuna ruksa hapa ya kuchanganya na hivi na hivi. Ni kitu ambacho kimekubaliwa baina ya ulamai, kati ya wanavyuoni. Wa innama, isipokuwa hakika yake, ikhtalafu fi sababihi, wametofautiana kidogo watu kuhusu sababu gani ya kuchanganya swala pale. Sababu ndio wametofautiana, ama jambo la kuchanganya hakutofautiana. Faqila, wako waliosema panachanganya swala pale, innahu nusukun, kwa sababu ya ibada ya hija ndivyo ilivyo, pachanganya swala. Waqila, na wengine wamesema liannahum musafiruna, kwa sababu hawa ni wasafiri na sheria ya msafiri ni kuchanganya. Ai asafaru, anakusudia safari, huwa liillatu limashruiyati ljam'i, ndiyo sababu ya kuwekewa sheria ya kukusanya sala mbili ukachanganya pamoja. Wa min sunani, na katika mwendo wa Mtume vile vile, almabitu bilmuzdalifa, ni kupitiwa na usingizi pale Muzdalifa. Kucha yake mtu impitie pale kama hana dharura yoyote ile, kucha yatakiwa impitie pale Muzdalifa. Hii ni tarehe 9 baada ya kutoka Arafati kule, usiku wa kuamkia tarehe 10 alale Muzdalifa. Wa huwa majma'un ala annahu nusukun, na jambo hili la kulala Muzdalifa ni mkusanyiko wa kauli ya Waislamu wote kwamba ni katika ibada ya hija hiyo. Wa innama ikhtalafu fi kaunihi, isipokuwa wametofautiana tu kuwa kwake jambo hili, ail mabitu, yani kulala Muzdalifa, wajiban au sunna, kuwa ni wajibu au sunna. Wako wanasema kuwa ni wajibu kabisa kulala Muzdalifa, na wako waliosema kwamba ni mwendo wa Mtume ni sunna. Kama mtu amekosa kulala Muzdalifa, wanasema hija yake haitenguki, kwani kuna watu Mtume aliwaruhusu waondoke pale kwa dharura zao, wanawake wajawazito, wazito wazito wa kwenda, aliwaruhusu watangulie kule Mina kwa ajili ya kutupia katika jamarati. Usiku usiku waliondoka baadhi ya watu, lakini kuna wanaosema kuwa ni wajibu ila kwa dharura tu kama hiyo ikitokezea, basi wako watu Mtume kawaruhusu waondoke. Wa min sunnati, na katika mwendo wa Mtume vile vile, an yusalla as-subha, ni kwamba pasaliwe sala ya asubuhi fil Muzdalifa, hapo hapo Muzdalifa, watu wanalala wanaamka pale wanasali pale alfajiri. Thumma yudfaa, kisha paondokwe minha, hapo Muzdalifa, baada dhalika, baada ya kwisha kusaliwa alfajiri. Wakiondoka hapo wanakwenda wapi? Kiza kiza cha alfajiri. Fayati almish'ar alharama, mwenye kuhija na kwenda katika pahala paitwapo Mash'ar alharam, kama alivyofanya Mtume wa Mungu. Fayaqifu bihi, anasimama pahala hapo, wayad'u, na kazi yake ni kuomba dua zaidi pale, anamuomba Mwenyezi Mungu sana katika Mash'ar alharam. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wadhkuru llaha inda almash'ar alharami, mtajeni Mwenyezi Mungu sana kwenye Mash'ar alharami, alfajiri hiyo tarehe 10 hiyo. Wadhkuruhu, na mumtaje Mwenyezi Mungu kama mlivyokuwa mkitaja zamani baba zenu. Wadhkuruhu kadhikrikum abaakum, kama mlivyokuwa mkiwataja wazee wenu wakati wa ujinga, au ashadda dhikra, au Mwenyezi Mungu hapa sasa mumtaje sana. Mahujaji kabla ya Uislamu Hapa Mash'aril Haram walikuwa wanataja nasabu zao na kujisifu, mtu mimi ni fulani bin fulani, mtoto wa fulani bin fulani, uko wangu fulani, nimekuja kuhiji na hivi na hivi. Anataja mtu pale nasabu yake. Mwenyezi Mungu akawaambia hapa, mtajeni Mwenyezi Mungu kama mlivyokuwa mkitaja nasabu zenu zamani, au Mwenyezi Mungu mumtaje zaidi. Walwaqfu indahu min almanasiki, na kusimama kwenye Mash'aril Harami ni katika sehemu ya ibada ya hija vile vile, si kitu ambacho mtu afanya akipenda hakupenda basi. Ndio ibada ya hija yenyewe inakamilika kwa kusimama alfajiri pale baada ya sala kwenye Mash'aril Haram. Thumma, kisha baada ya hapo, yadfa'u minhu, ataondoka Mash'aril Harami isfara alfajri, wakati wa mapambazuko ya alfajiri, isfaran balighan, lakini mapambazuko yake yawe mapambazuko sana, yawe kweupe sana, hakuna giza. Akiondoka na kwenda wapi? Fayati batna muhassirin, anapitia njia iitwayo batna muhassirin. Fayusri'u saira, hapa atafanya haraka mwendo kama tulivyosema jana. Fayusri'u saira fihi, atafanya haraka mwendo wake hapa kama ambavyo Mtume wa Mungu alipopita hapa. Kwa nini afanya haraka? Li'annahu mahallu ghadabillahi, kwa sababu hapa ni pahala pa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, fihi, ndani yake, ala ashabi lfili, juu ya wale watu waliotoka na tembo kuja kuipiga Kaaba, kina Abraha na wenziwe. Hapa pahala hapa, fala yanbaghi, hapatakikani kabisa alanatu fihi, kwenda mwendo wa maringo polepole. Hapa ni pahala pa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ardhi mpaka leo inadai, haikushiba bado, inawataka majeuri pale iwakamate iwatie chini mpaka leo. Pale ndio Mwenyezi Mungu pahala alipomwangamiza Abraha na majeshi yake. Fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Inasemekana kuwa baadhi ya mawe hayo waliorembewa na ndege yalikuwa na majina yameandikwa kwa kila ambaye litampiga jiwe hilo. Yasemekana baadhi ya mawe mpaka leo watu wanaweza kusoma kama watakurubia pahala pale, lakini hapakurubiki. Na hivi sasa pamewekewa kitu kama uzio hivi, ni danger zone, nafasi ya hatari kabisa kabisa hiyo. Unakwenda kutalii, unaonyeshwa tu pale pale, lakini kukurubia watu wanaogopa. Binafsi pana nguvu ambayo ya mvuto wa gravity inaweza kukuchukua ikakutia pale katikati na ukazama. Kwa hivyo kupita kwake pale wanapita watu mbio mbio, na eneo la hatari limewekewa uzio, hawathubutu watu kukanyaga hapo, na askari wako pale wanalinda. Basi fala yanbaghi al-anatu fihi, hapa pahala hapatakikani kupita polepole kabisa. Wala albaqa'u fihi, wala kubaki pahala pale, mtu akakaa kitako pale akabaki robo saa nusu saa, hapatakikani kabisa, ni kupita haraka haraka. Inshallah kwa leo kwanza tuache mpaka hapo, tutakapokuja tutaondokea sehemu hiyo insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka.